Yes. Ha? Uko mbali? Lakini itakusumbua ukae tu na zote mbili. Unataka nini yake? Close up.
Basi endelee tu kusikia wimbo kuweza kututuliza zote.
Kwaje? Uko fiti? Uko poa? Haya, sawa.
Kwa dakika chache mwili inaletwa, wacha tutulie tu kidogo.
Lete, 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 lete kidogo. Kazi ni venye tu lazima tufanye bro. Kuja mama. Sasa ongea kidogo kidogo. Bro,
Basi tusonge hivi, naona mwili sasa inatolewa. Nadhani naona family member. Thank you so much.
Bro.
Na tuchunge tu hapo.
Wacha tuweke hii ingine. Inakuja kukua tight. Wewe ndio utakuwa nayo. Nakurudishia hii. Nakurudishia.
Haya, picheni hivyo.
Unashika. Pia huyu jamaa. It's okay.
Naona mwili sasa inaletwa.
You will get even from that. Utapata. Ni sawa eh? Wewe chief, director. Toka hapo bwana.
Hata kama director ya ugali.
Huyu naye amekimbiza hapa ndani na bibi na mimi.
Naomba sasa tuweke hiyo makaburi ya usiku. Baada ya kubalance mwili vizuri, tutapeana nafasi sasa kwa askofu kuendelea na ibada. Asante, tutulie na tuendelee mapema. Tutulie na tuendelee. Asante.
Mchungaji, tujongee karibu ndio tuweze kupokea mchanga. Kuweka wakfu kwa kaburi hili. Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kuwemo kwako kaburini umefanya makaburi yote ya waumini kuwa matakatifu. Omba mwili wa mpendwa wetu Kelvin ulale ardhini kwa amani, na yeye afufuke pamoja nawe kupitia kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu. Na kwa hiyo hivyo, Baba mwema, Mungu wa rehema nyingi, naweka wakfu kaburi hili katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wachungaji, tuchukue mchanga tafadhali. Bwana uturehemu. Bwana uturehemu.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri watu ambao tangu sasa wanakufa wakiwa wameungana na Bwana. Naye Roho asema, naam, watapumzika kutoka taabu zao, maana matunda ya jasho lao yatawafuata. Hivyo basi, tukimwamini Mungu atupaye neema bila kiasi na thawabu ya utakatifu kupitia kwake yeye Yesu Kristo, tuwakabidhi roho ya huyu ndugu wetu Kevin Kiptum aliyetuacha katika mikono yake ya milele ili amchukue.
Bwana u sehemu yangu, mwili uteremshwe polepole. Tuimbe Bwana u sehemu yangu, mwili Bwana u sehemu yangu, rafiki.